Mchungaji Peter Msigwa, habari za wakati huu?
Salama kabisa Chifu Demba.
Karibu sana kwa mara nyingine.
Asante sana.
Ninayo furaha kuketi nawe. Niliketi nawe ukiimba wimbo wa Kidumu Chama cha Mapinduzi, CCM hoye. Leo tumeketi ukiwa ni People's Power. Unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia nimetua mzigo mkubwa sana ambao ulikuwa kichwani.
Ni nini hasa Mchungaji Peter Msigwa ulichokifata Chama cha Mapinduzi?
Mimi ni mwanasiasa. Mwanasiasa anataka pate room ya kufanya siasa. Na mwanasiasa aliyekomaa kuna imani anakuwa nayo, na kuna wakati mazingira yanaweza yakamsababisha mtu awe pushed au akaondoka katika mazingira aliyozoea. Sasa kilichoniondoa Chadema ilikuwa ni mazingira ya Chadema ambayo kwa wakati ule yalikuwa hayaendani kabisa na misingi na makusudi ya Chadema kuanzishwa. Kwa hiyo yale yalinipush nikaondoka. Japokuwa I wish nisingeondoka.
Na unaamini ya kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho ilikuwa ni chama sahihi ya wewe kuwepo kwa wakati ule?
In a way ndio na in a way no. Yeah, lakini kwa
Uliwezaje sasa kwenda mahali ambapo in a way was no, in a way was yes?
Nilienda kulingana na jinsi nilivyokuwa pushed.
Nani alikupush kwenda CCM?
Uongozi uliokuwepo wakati ule.
Uongozi wa?
Wa Chadema.
Ambaye alikuwa ni?
Uongozi uliokuwepo.
Nani
In totality, uongozi uliokuwepo kabla ya mabadiliko yaliyokuja kutoa uongozi mzima wa Chadema ukaja uongozi mpya. Yeah.
Uongozi huo unaosema wakati huo nani alikuwa anaongoza Chadema?
Wanaeleweka. Sina interest ya kutajataja majina ya watu. Hizo siasa sasa hizi nimepanda level kidogo. Sitaki kutajataja majina ya watu. Ila uongozi uliokuwepo ulikuwa Ulinipushi kuondoka kwa sababu ulikuwa unakiuka misingi, unahubiri demokrasia, una demokrasia.
ndio ilikufanya.
Ulikuwa umecompromise kwa kifupi.
Wakati umeenda CCM ulipokelewa kwa kishindo sana. Ulilakiwa kama mfalme, tena ulipokelewa Ikulu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na katibu mkuu na viongozi lukuki na wakuu ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ulizunguka ukisema ya kwamba umepewa heshima ya kupokelewa na mwenyekiti wa chama ambaye alikuwa ni rais wa nchi. Mambo yamebadilika vipi? Vitu vimegeuka vipi? Ama kuna makubaliano ambayo hawa watu waliokupokea kwa kishindo wameshindwa kutimiza juu yako?
Ni kweli kabisa, nilipokelewa kwa heshima kubwa sana, na nadhani ni miongoni mwa watu wachache waliokupokelewa kama nilivyopokelewa.
And you are proud of that.
Na niko proud of that. Na nilipokelewa kwa hadhi hiyo kubwa kulingana na uzito na mimi niliokuwa nao. Sio kila mtu anapokelewa kwa staili ile. I was not just anybody. Kulikuwa na uzito, waliona siasa ninazozifanya, waliona uzito, ndio maana nilipokelewa. Actually nilipokelewa na marais wawili, rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wastaafu walikuwepo. Kwa hiyo uzito niliokuwa nao nilipokelewa hivyo hivyo. Lakini huo haukunipa kiburi chochote kile. Kwa hiyo ninachoweza kusema, kupokelewa vile haikuwa ndoano kwamba kwa vile nilipokelewa vile, kama kuna mambo siriziki nayo ndio niendelee kuwepo. Ndio maana Wajapani wanasema ukigundua umepanda treni inaenda mahali ambako huendi, shuka kituo kinachofuata. Mimi nikashuka. Na wabobezi wa mambo ya maisha wanasema ukijua umeingia mlango ambao sio sahihi, ni bora ukatoka kuliko kukaa maisha yako yote kwenye chumba ambacho sio sahihi. Baada ya kugundua hiki chumba sio sahihi, nikaamua kuondoka.
Kulikuwa na makubaliano yoyote baina yako wewe na Chama cha Mapinduzi?
Makubaliano ilikuwa kuwa mwanachama tu na kwamba nisaidie kampeni, kufanya kampeni kama ambavyo nilifanya. Nilizunguka nilipoingia ndani ya Chama cha Mapinduzi, nadhani ni moja ya makada ambao nimezunguka sana. Nimefanya kazi mwaka moja na nusu kuanzia Newala mpaka Mtukula, Kigoma mpaka Kilwa. Nilizunguka raundi ya kwanza na viongozi waandamizi Kama Mheshimiwa Dr. Nchimbi pamoja na Makala, lakini mara ya pili tena nikazunguka kwenye kampeni ambayo nilikuwa kwenye jukwaa la makamu wa rais na siku chache nikawa kwenye jukwaa la Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nilifanya kazi kubwa ndani ya chama ambayo kwangu mimi nimeichukulia kama shule na wala sijutii kwamba kwa nini nilisimama. Nimejifunza mambo mengi ambayo mimi mwenyewe kisiasa yamenikuza.
Unadhani kwamba kulipaswa wewe kupewa nafasi zaidi ndani ya Chama cha Mapinduzi kutokana na uwezo ambao unasema ulikuwa nao?
Sifa ya mwanachama yoyote katika vyama vya siasa ni kuwa mwanachama. Sasa nafasi kupewa hayo ni matokeo, kwa sababu yale ambayo yako kwenye jurisdiction ya mtawala na haki yake anaweza kufanya anavyotaka. Yale ambayo unaweza kwa influence wananchi wakakupa kura ni masuala mengine. Kwa hiyo siwezi kusimama hapa kwamba mimi nina haki ya kupewa nikadai. Hiyo sio dhana yangu kabisa.
Kati yako wewe na Chama cha Mapinduzi, nani alinufaika na mwenzake?
Nadhani Chama cha Mapinduzi kilinufaika na mimi kunufaika na Chama cha Mapinduzi.
kuliko wewe ulivyonufaika na Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Lakini kuna namna hata kidogo umenufaika na Chama cha Mapinduzi.
Siwezi kusema nimenufaika. Nilichonufaika ni sielewi unabana gani, lakini kama ni kunufaika kupata uzoefu wa kujua Chama cha Mapinduzi kinafanyaje kazi, huko nilinufaika. Nimepata experience ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini mimi nimesimama kuwasaidia kwenye uchaguzi ambao kimsingi mwisho wa siku haukuwa uchaguzi. In a way walinufaika kwa sababu kwa kutoka kwangu, na ndio maana nimekiri kwa Watanzania wengi kwamba nilifanya maamuzi ambayo sio sahihi. Kutoka kwangu kwenda CCM kulikatisha tamaa watu wengi sana. Wengine walilia, wengine waliona siasa haina maana, kwa sababu nilikuwa nimewaaminisha watu wengi kulingana na kazi ya mkubwa ambayo nilikuwa nimefanya ndani ya Chadema. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kilinufaika kwa namna moja au nyingine.
Hata hivyo ulijitosa kutaka kuwakilisha ama kwenda kuongoza wananchi wa Iringa mjini kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na wanachama na wajumbe wa Chama cha Mapinduzi waliona hutoshi na ufai na ustahili kupeperusha bendera ya chama chao. Hili nalo watu wanasema kama moja ya vitu ambavyo vilikuumiza sana kisiasa, vinginevyo huikane nafsi yako Msigwa.
Siwezi kusema hilo ni jambo ambalo liliniumiza kisiasa kwa sababu nilitimiza majukumu yangu. Lakini kwenye chaguzi hizi sio mara zote kura zina reflect, sio mara zote zinaweza zikareflect nani anatakiwa, lakini sio mara zote. Na ndio maana wakati mwingine unaweza kukuta mtu aliyepata kura nyingi lakini bado asipate nafasi ya kugombea, aliyepata kura kidogo akapata nafasi ya kugombea. Kwa hiyo ukitumia kigezo kimoja cha kura kwamba ni chache au ni nyingi, sio mara zote ndio reflection kubwa ya mtu kukubalika au kukataliwa. Lakini kwa mimi nilivyofanya tathmini yangu, si kweli wananchi wa Iringa walinikataa, ila ni mambo ya kisiasa ambayo yana mambo mengi ndani yake. Tukianza kuzungumza hayo nayo
Ni CCM ndo waliona hutoshi kuwa mbunge kupitia chama chao.
Inaweza nikasema hivyo, labda wao kwa sababu walikuwa na uwezo wa kutaka kuweka yote, labda waliona hivyo.
Tuliona baadhi ya wenzako ambao walikuwa Chadema na wakajiunga Chama cha Mapinduzi, walipojitosa kugombea hawakupata nafasi hiyo kuteuliwa ama kuchaguliwa na wajumbe, lakini walirudishwa na wakawa wagombea na sasa hivi ni wabunge. Wewe uliyepokelewa Ikulu kwa mbwembwe na shangwe kama ambavyo unasema, ni nini hasa kilichowashinda wewe kukurudisha na ukawa mgombea kama wenzako walivyofanya?
Hilo swali Odemba, nadhani utakuwa unauliza kwa mtu ambaye sio sahihi. La kwanza, dhamira yangu siko driven na vyeo.
Lakini ulitaka cheo.
Sifa, of course nilitaka, lakini mwisho wa siku kama hujapewa na wananchi sio issue. Sasa kwamba kwa nini waliwapa wengine mimi hawakunipa, hilo wao ndio wanajua.
Huoni kwamba pengine waliona kwamba haukuwa na uzito huo kama ambavyo unasema ulikuwa na uzito?
Lakini mimi kwa sasa hiyo tutakuwa tunapiga ramli kwa sababu hawajasema. Wakisema hivyo it's fine. Lakini kwangu mimi nadhani namshukuru Mungu kwamba sikupata, kwa sababu ningeendelea kuishi kwa mateso na mzigo mkubwa. Afadhali nadhani Mungu alikuwa anaelekeza nisipate hiyo njia ili niwe huru kama nilivyo sasa. Lakini kwamba mimi binafsi siko driven na vyeo, niwe na cheo au sina cheo, thamani yangu iko pale pale, haipungui nikiwa sina cheo na haiongezeki thamani yangu nikiwa na cheo.
Unaonekana kwa kiongozi kigeugeu, kiongozi mwenye ndimi mbili, kiongozi usiyekuwa na msimamo katika maamuzi unayoyafanya. Uligombea kwenye kanda ya Nyanza kupitia Chadema, Msigwa, na ukashindwa, Sugu akakushinda. Watu wakasema ulitoka Chadema kwa sababu ulikuwa umeshindwa nafasi ile, na tumeona CCM vile vile haukupata nafasi nayo ukatoka. Unaonekana kama kiongozi kigeugeu, kwa nini?
Katika siasa watu wanaweza kusema wanavyotaka, lakini kwa mtu ambaye anajua siasa, amebobea katika siasa, nilitoka Chadema kwa sababu na nimetoka CCM kwa sababu. Sababu kubwa niliyoitoa CCM nimesema ni mauaji ya Oktoba 29. Watu wameuawa, tumeona wengine wamepelekwa mochari hawajafa, tumeona maiti zingine hazijapatikana, tumeona watu wengine hawajazikwa kwa heshima wanayostahili. Ile ni doa kubwa. Haya ni masuala makubwa ya kuyajadili kuliko Msigwa yuko upande gani wa chama. Kuna mambo ya msingi ya taifa ambayo yanapaswa kujadiliwa kuliko kujadili vitu vidogo vidogo. Tusiposhughulika na vifo vya watu, tusiposhughulika na uhai wa watu, tutajadili nini? Katika masuala ya kuhama kwenda chama hiki kwenda hiki, tukiwa wanasiasa tuliobobea, historically duniani kote watu huwa wana shift vyama kutegemeana na mazingira na sababu zinazowapeleka. Mtu mmoja mkubwa kimataifa ambaye anajulikana duniani aliwahi kushift vyama ni Winston Churchill. Ni kiongozi mkubwa sana ambaye aliongoza Uingereza katika vita na Hitler wakati wa Ulaya nchi nyingi zilikuwa zinashindwa. Alianza kuwa mwanachama wa Conservative. Conservative aliamini imepoteza misingi, akahamia Liberal. Alipokaa Liberal akakuta Liberal nao wamepoteza misingi, akarudi Conservative. Waingereza hawamuoni Winston Churchill kama mwanasiasa wa chama fulani, wanamuona ni statesman kwa sababu alikuwa anasimamia mambo ya msingi yanayolihusu taifa. Naweza nikaenda Kenya wakina Raila, wakina Ruto, naweza nikaenda Afrika Kusini, naweza nikaja hapa Tanzania. Watu wengi wameshift vyama kulingana na mazingira. Cha msingi, unapo shift chama una sababu za msingi za maana za kukufanya ushift. Tunachozungumzia hapa ni uhai wa Watanzania ambao serikali iliyoko madarakani imeshindwa kujibu maswali ambayo watoto Gen Z wanauliza ajira zao, wanauliza elimu yao, wanauliza matibabu yao. Serikali haiwezi kujibu maswali ya watu wake kwa kuwapiga risasi. Kwangu mimi hili swala la mauaji ni paramount kuliko kitu kingine chochote, linapaswa liwe juu ya vyama vya kisiasa. Kwa hiyo mtu akiniita kigeugeu ni kwa sababu hajajua historia yangu, hanifahamu nikoje. Kuna mambo ambayo ni principle yana cut across parties. Kwa hiyo tukizungumzia swala la mauaji liko juu ya politics. Maana yake ni it's about our nation and the future of the nation.
Ni lini ulitambua ya kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kujibu kilio cha Watanzania?
Nimesema tafakari yangu, ukiisoma tweet yangu, uchaguzi ulifanyika tarehe 29 Oktoba 2025. Imenichukua miezi takriban 6 mpaka 7 kuifanyia tafakuri kwamba haya maamuzi niliyofanya mwanzoni, is this the way? Nimekaa na familia yangu, nimechakata. Ni kweli madaraka tutayapata kwa gharama za damu za watu? Nimeshindana, nikitoka watu watanielewaje? Nikibaki watu watanielewaje? Lakini nataka nikwambie Bwana Odemba, kuna mahakama moja tu ambayo kila mwanadamu mwenye akili timamu ipo ndani yake. Hii ni mahakama ambayo haina jaji aliyevaa nguo nyekundu yule. Hii ni mahakama ambayo hakuna polisi. Hii ni mahakama ambayo pombe haiwezi kuizuia. Hii ni mahakama ambayo inaweza kukukosesha usingizi. Mahakama hii inaitwa dhamira. Hii huwa haifungwi. Dhamira ikikugusa moyoni mwako, kwa sababu dhamira unaweza kama unaweza ukahukumiwa au ukaachiliwa kwenye mahakama za kawaida, ukatafuta ushahidi, jaji akakuona huna hatia. Lakini inapokuja mahakama hii ya dhamira ikikuchoma, kwa sababu Hutajali medali ulizopata, sifa ulizopata, unaitii dhamira. Na mimi nimeacha narudi.
Swali langu
Mimi nimeacha kujali watu wanasemaje, nimeitii dhamiri yangu. Kwa sababu dhamiri yangu, swali lako la msingi ni kwamba ni lini?
Swali langu la msingi kwamba ni
Nimekwambia tarehe
lini umetambua ya kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haijibu kilio cha Watanzania?
nimetambua, nimesema kilele kilikuwa ni tarehe 29.
Kwa miaka yote nchi hii imeongozwa na Chama cha Mapinduzi, walikuwa wakijibu matamanio ya Watanzania.
Inategemea na mtu alivyokuwa naona.
Wewe ulikuwa unaonaje?
Nilikuwa naona haijibu.
Haijibu.
Yes.
Sasa hii tena unayosema kwamba umeiona
Hii kikombe kimejaa. Kimejaa.
Sasa
Shida
uliipigia kampeni sana
labda nikujibu hivi. Labda nikujibu hivi.
ukiambia Watanzania waichague Chama cha Mapinduzi.
Ungenisikiza nipe muda nikujibu vizuri.
Manake ina maana ya kwamba ulikuwa unaipigia kampeni ama unawapigia kampeni watu ambao unajua hawawezi kujibu matatizo ya Watanzania.
Ni ulipofika utimilifu wa uovu. Sawa, mimi nilikuwa naiona Chama cha Mapinduzi kwa mbali.
Haukujua ni waovu.
Ulipofika nilijua kuna uovu.
Ulijua kwamba ni waovu na ukakubali kuingia kwenye huo uovu.
Nilijua kuna uovu lakini sikujua. Sasa ukinisikiliza tuenda vizuri. Nilijua kuna uovu, sikujua kuna uovu wa hovyo kama ulivyofikia wa tarehe 29. Kwa sababu tumefanya siasa mwanzoni tumeshirikiana nao, lakini wa tarehe 29 ni uovu uliotimilika mkubwa mno. Katika historia ya nchi hii tumewahi kupigana na Uganda. Jaji Warioba anasema watu waliokufa wakati wa Uganda hawawahi kufikia idadi ya safari hii. Sasa haya nimeyaona na macho yangu. Huu ndio ulikuwa utimilifu, ndio nikaagana na pepo katika muda huo.
Lakini ulikubali kujiunga na kuwarai wa Tanzania kuichagua Chama cha Mapinduzi ambacho kilikuwa ni wanao.
Of course nilivyokuwa CCM nilicheza kama CCM wanavyocheza, ni kwamba wanachama ni kama
Kwa hiyo uliamua kuingia kwenye huo uovu.
usinipeleke huko sijasema.
Lakini umesema ya kwamba umegundua kwamba CCM walikuwa ni waovu kwa muda mrefu, lakini uovu wa awamu hii imekuwa ni ya zaidi.
Yes.
Kwa hiyo ulikubali kuingia kwenye uovu wa Chama cha Mapinduzi.
Yeah. Kulikuwa na uovu kama ambavyo niliona Chadema kulikuwa hakuna demokrasia kama vyama vingine vyovyote. Ndio maana huku nikahama, nikaja nikaiona. Sasa ukienda kwa Warumi unacheza kama Warumi. Mimi nisingeweza kwenda niwe CCM nikasema People's Power. Nilienda CCM nikawa nacheza muziki wa CCM. Lakini baadaye dhamira yangu imenisuta, na ndio maana nimetoka hadharani kuomba radhi kwa wananchi. Nenda kwenye tweet yangu. Nimetafakari, nimefikiri, nimefikia uamuzi. Kwa hiyo ukinihukumu kwa mambo kabla sijatafakari, kuomba kwangu radhi kunakuwa hakuna maana. Ndio maana nimetoka hadharani kwamba I was wrong. Nilifanya makosa kuhamia CCM. Sikustahili kuhamia CCM.
Na unajuta kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Kama ungepata nafasi leo ya kurudisha maisha yako nyuma, ungeweza kujiunga na Chama cha Mapinduzi?
Nisingeweza. Hilo nimeliweka wazi. Nisingeweza kwenda kwenye Chama cha Mapinduzi kwa sababu dhamira yangu ni kali, nimesema hii ni mahakama. Ndio maana nimetoka hadharani kwamba I was wrong. I was not supposed kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Hii nimekiri kabisa na naendelea kukiri, na wananchi wa Tanzania, wana Chadema wanisamehe, nilifanya makosa kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
No reform, no election. Chama chako cha sasa Chadema walikuja na kampeni ya no reform no election ya kupinga kuwepo kwa uchaguzi mkuu wa 2025. Mchungaji Peter Msigwa, ulizunguka mithili ya nchi nzima kuambia Watanzania kwamba no reform no election ni mipango butu na haiwezi ikatimilika. Kauli yako hii unaijutia?
Nadhani ninapoomba radhi, nilivyotoka kwenye public kuomba radhi, siombi radhi moja moja.
Hii kauli unaijutia?
Naomba radhi mambo yote yaliyofanyika nikiwa CCM. Kwa hiyo tukianza kusema unaijutia no reform, bado utasema unajutia kuvaa shati la Chadema la CCM, bado utasema unajutia. Kwa hiyo hiyo ni swali ambalo msamaha wangu niliomba radhi ambao Watanzania wengi wamenisamehe ni kuomba radhi.
Unaamini nini? Na unajua wamekusamehe.
Najua wamenisamehe, idadi kubwa ya watu wamenisamehe na nimepokelewa vizuri kwenye chama changu. Na ndio maana ni sawa na mpira. Chama alivyoenda kuchezea Yanga hakuacha kuifunga Simba, alikuwa anacheza formation ya Yanga. Na ameenda Simba hajaacha kuifunga Yanga. Huwezi kusema sasa wewe umekuja Yanga mbona unaifunga Simba? Kwa hiyo maombi yangu Na msamaha wangu unaombwa msamaha katika yote, na nimenyosha mikono yangu kwamba jamani mnisamehe.
Kwa hiyo na wewe sasa hivi Nilikosea, nilikosea.
Kwa hiyo tukianza kuhesabu moja moja tutakuwa tunarudia swali lile lile.
Mimi si mtaalam sana wa masuala ya Biblia kama ulivyo wewe. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 8 inawataka viongozi wa dini, waaskofu kuwa wenye msimamo, wasioyumbishwa wala wasiokuwa.
Ungeisoma vizuri kama unaweza kuisoma vizuri. Usiweke maneno yako, soma vizuri tuione.
Inasema vivyo hivyo Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 8.
Timotheo ngapi?
Neno la Mungu linasema vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahilivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu.
Inasema
Je, unaamini kwamba kuna namna yoyote ile fedha za aibu ilikujia wewe, aidha kwa kutaka ama kwa kulazimishwa?
Hiyo kwanza unatumia maandiko out of context. Haya apply hapa ninapozungumza. Lakini vile ukisema mimi natumia hapo unanituhumu kwa sababu hujawahi kuniona kama nimechukua hela mahali popote. Kwa hiyo hapo ni kutumia maandiko vibaya, sio mahali pake. Hapa Paulo ukiweka katika muktadha wake, anamfundisha Timotheo anapokuwa kiongozi kwenye muktadha wake, na muktadha wake sio uliouleta. Yaani ili andiko umeleta hapa sio mahali pake kabisa. Hali apply.
Na kuhusu viongozi wasio
Ukisema natumia pesa ya aibu, uliwahi kuniona nimepokea hela ya aibu? Hizo ni tuhuma ambazo sio sahihi, kwa sababu ndio maana nimesema ukitumia hilo andiko sio mahali pake kabisa.
na unaamini nini kuhusu kiongozi mwenye ndimi mbili?
Tukiacha masuala ya tukiacha Biblia,
Tukiacha hiyo, kwa masuala za kisiasa, kama mwanasiasa unaamini nini kuhusiana na kiongozi mwenye ndimi mbili?
mimi sina ndimi mbili. Sina ndimi mbili. Iko hivi, hai apply hata kwangu. Mimi sina ndimi mbili.
Hauna ndimi mbili.
Sina ndimi mbili.
Kama ni hivyo, tafadhali.
Naposema mimi sina ndimi mbili, nina maana hivi. Nimetoa sababu na nimeeleza. Kwanza tunaishi, tunapozungumza politics, tunazungumza politics katika muktadha wa nchi yetu, tunazungumza politics katika muktadha wa katiba yetu inasemaje, mtu kwenye demokrasia ikoje. Tunapozungumza, ngoja nimalize ili niweke vizuri sana. Tunapozungumza kuhusu demokrasia, mtu kuhamia chama kingine kwenda chama kingine, hakuna mahali ambapo ni kosa la jinai mtu kuhama chama kwenda chama kingine.
Kama ni hivyo mchungaji,
Sijamaliza basi, ngoja nimalize swali ili unielewe. Kwa hiyo ukisema kuhusu ndimi mbili, ni labda uwe wakati moja uko chama hiki na wakati moja uko chama hiki, yani unakuwa ueleweki. Lakini mimi niliondoka, nilikuwa Chadema, nikaenda CCM na nikaeleza sababu. Baadaye CCM nimeiacha, nimeeleza sababu. Huwezi kuniambia na ndimi mbili.
kama ni hivyo tafadhali mchungaji Peter Msigwa, take a look.
Yeah.
Kwa hiyo wakati ulipokuwa unasema ya kwamba Chama cha Mapinduzi wanakwamisha upatikanaji wa katiba mpya wakati ukiwa Chadema, au kujua ya kwamba mchakato huo umeanzishwa?
Kaka, si nimesema sasa hivi kwamba nuru imeniangazia?
Bila shaka kwanza huyo mtu ni wewe mchungaji Peter Msigwa.
Ndio.
Basi kama ni wewe, tuendelee kuisikiliza.
Au nianze kurudia tena?
Kwamba kwa wakati ule ulikuwa mjinga.
Nuru imeniangazia yale mambo ambayo knowledge ambayo nilikuwa sina wakati ule.
Kwa wakati ule ulikuwa mjinga.
Yes.
Ulipokuwa Chadema ulikuwa ni mjinga, mchungaji Peter Msigwa.
Kwa kipindi nilikuwa sina ufahamu, nimeongezewa kupata ufahamu, nimegundua kwamba napigania vitu ambavyo havipo, nadanganywa.
Na hivyo
Kwa hiyo hata wewe kuna level ulikuwa mjinga, ndio maana ulikuwa unasema moja kutoa mbili haiwezekani. Baadaye ujinga ukaondoka, ukaelewa kwamba kuna moja kutoa mbili inawezekana.
na bila shaka kama umesema umeweza kusikiliza hapo ukisema ya kwamba ulipokuwa Chadema mchungaji Peter Msigwa ulikuwa ni mjinga na sasa umerudi tena Chadema. Bila shaka unatuthibitishia ya kwamba umeendelea kuwa mjinga na umekuja kwenye chama cha watu wajinga, mchungaji Msigwa.
You make decision based on knowledge you have. Knowledge ni kila siku tunaziongeza.
Kwa hiyo ujinga umeisha Chadema.
Nishakwambia uongozi umebadilika. Nilivyokuwa Chadema nisema tulikuwa tunapigwa fix wakati ule. Tulikuwa tunadanganywa. Nilivyogundua yale nikaondoka. Na nilivyoondoka, pamoja na kwamba kuondoka kwangu sikufaa niondoke, ningechagua aina nyingine ya kupambana. Lakini niliondoka, sasa nimerudi baada ya kuona wale wako wanapiga fiksi wanatudanganya hawapo. Na hiyo nimekiri. Na ukiuliza maswali yote, ngoja nimalize.
Sasa hivi wewe ni mjinga ama ni mwerevu?
Na bado unarudia maswali yale yale. Nimesema yale yote nilofanya CCM, mimi ninaomba radhi. Yale nilofanya yote CCM naomba radhi. You keep on bringing me back into the same.
No, what I want to know, ninachotaka kufahamu ya kwamba kwa sasa hivi sasa Watanzania ambao walikuwa wakikuchukulia kwamba kwa kauli yako ile kwamba ulipokuwa Chadema ulikuwa ni mjinga, ulipoenda CCM ukawa ni mwerevu, na ukasema ulikuwa kipofu ukiwa Chadema, ulipokuwa CCM ulikuwa unaona.
Yes. Yeah.
Sasa swali langu la msingi hapa, swali langu la msingi hapa mchungaji,
Sijui wapi uelewi. Nimesema hivi, wakati naondoka Chadema nilitoa sababu. Kulikuwa kumekufa demokrasia, kulikuwa hakuna haki, tulikuwa tunapigwa fix. Watu they were not serious, walikuwa wamecompromise.
na ukakubali ulikuwa mjinga,
Kwamba ujinga wangu wa kutokujua wengine wamecompromise, tunaendelea kupigishwa kwatwa, kumbe watu wamecompromise. Kwa hiyo nikawa nimeng'amua tatizo hilo kwamba kuna watu wamecompromise. Mimi nikaondoka.
sasa hivi umekuwa mwerevu.
Lakini nimerudi kwenye track yangu na wito ambao niliitiwa baada ya dhamira kunigusa kwamba nilichokifanya kilikuwa sahihi. Yeah. Lakini haimaanishi kwamba wale walikuwa wanatenda matendo yale yalikuwa sahihi.
Lakini kwa sasa hivi umekuwa ni mwerevu.
Siwezi kusema nimekuwa mwerevu, nimerudi kwenye wito wangu.
Ni kitu gani hasa ambacho unahisi ya kwamba inafanya taifa kama Tanzania lisisonge mbele? Je, ni wanasiasa wasiokuwa na dhamira ya dhati ya kuiokoa na kufanya Tanzania isonge mbele, ama ni viongozi waliopata nafasi?
Tanzania isongi mbele kwa sababu ya mambo mawili politically. Jambo la kwanza, serikali na chama kinachotawala vina wajibu wa kwanza, msingi wake wa kwanza na wajibu wake wa kwanza ni kulinda usalama wa nchi. Kwa bahati mbaya sasa hivi serikali na chama tawala vimeacha majukumu hayo. Na kwa maoni yangu serikali na chama tawala ni tishio kwa usalama wa taifa. Nchi hailindwi na bunduki pekee mipakani. Nchi ina roho. Kweli wanajeshi watalinda nchi yetu kwenye mipaka, lakini roho ya nchi ni pale taasisi muhimu katika taifa zinakuwa independent. Tunapokuwa na mahakama ambayo ni independent, tunakuwa na bunge ambalo linaisimamia serikali na inatimiza majukumu yake, tunapokuwa na vyombo huru vya habari vinatoa habari pale serikali ambapo haizuii kukosolewa, tunapokuwa na tume huru za uchaguzi. Hivi vyote ukiviona, serikali ya Chama cha Mapinduzi haijavifanya vikawa huru, na hii ni hatari kwa usalama wa taifa, kwa sababu wananchi wakianza kuona kwamba mahakama zinapendelea, wakianza kuona jeshi la polisi linapendelea, wakianza kuona tume kura zao haziheshimiwi, pressure ina mount, na ikimount pressure kuna kuwa na chaos katika nchi. Lakini cha pili, ukiona chama tawala kinashinda uchaguzi bila kutumia dola, kimeshindwa influence, kinakuwa ni hatari kwa usalama wa taifa. Na mifano mingi duniani pale institution za muhimu kama mahakama, bunge, polisi, usalama wa taifa vilivyoacha majukumu yao ya msingi na vikaanza kujiingiza kwenye siasa, nchi zilidondoka. Ukianza Rome Empire, ukienda French Revolution, ukienda ile Rusia ya zamani wakati wa kina Rasputin, ukienda Cambodia kule alitawala Pol Pot mwaka 1975 mpaka 79, utawala ulianguka. Ukienda Libya unamuona Gaddafi. Ukienda South Africa mfano mzuri, wakati wananchi wa South Africa waliona kama familia ya Gupta ilikuwa imekamata state, ilikuwa captured, watu walileta shida kwa sababu vyombo vilikuwa vinapendelea, watu wanaona mahakama hazitendi haki, zinakona kona. Hiyo ndio chanzo kikubwa ambacho nchi yetu itaanguka tu kama haya mambo hatutayaacha, kwa sababu pressure inazidi kumount. Tukiacha haya mambo, Nchi yetu itakuwa salama. Kwamba vyombo vya ulinzi na usalama, mahakama zitoe maamuzi bila kujali, kila mtu awe chini ya sheria. Polisi wafanye kazi ya ulinzi na usalama, wasiingize kwenye siasa. Kwa bahati mbaya vyombo vya ulinzi na usalama Tanzania vinafanya siasa.
Vyama vya upinzani na wanasiasa wa upinzani wana nafasi gani kuhakikisha kwamba inaishape serikali na chama tawala?
Wana nafasi ndogo sana, kwa sababu vyama vya upinzani kwa Tanzania vinabanwa sana. Kwa hiyo vinakosa nafasi ya kuishape serikali, kwa sababu vile vyombo vya ulinzi na usalama vinaitetea CCM, vinaibeba CCM. Kwa hiyo vyama vya upinzani na hasa chama cha Chadema, tunapozungumzia upinzani, kwa maoni yangu sasa hivi chama cha upinzani nakiona mimi ni Chadema, ndio chama halisi cha upinzani. Kwa hiyo kinakandamizwa, kinabanwa, kinataka kufungiwa, kinaonewa, kimefungiwa mwaka mzima kijafanya siasa. Hawawezi kupata hiyo nafasi mpaka tuwe na mazingira yaliyo huru. Na ndio maana Chadema tunataka katiba mpya ambayo itaondoa madaraka makubwa kwa rais, itatenganisha hii separation of power kwa ajili ya check and balance ambayo katika nchi yetu inakosekana.
Na unaamini ya kwamba pale ambapo Tanzania kama taifa hatuna vyama vya upinzani imara, hatuna wanasiasa wa upinzani imara, wanaweza wakachochea taifa kuangamia?
Nadhani tunahitaji taasisi zilizo imara, sio watu imara. Tunahitaji taasisi imara kama Obama alivyowahi kusema, we need strong institution, not strong people. Tukijenga nguvu zetu tukaweka kwenye strong people itatuletea shida. Na ndio maana huwa napenda kuiba maneno ya Alex Ferguson aliyekuwa meneja wa timu ya Manchester na Guardiola aliyekuwa meneja wa timu ya Manchester City, ambaye alisema no one is bigger than a club, than the club. Wakati ule kulikuwa na mastaa Manchester, hakutaka wawe wakubwa kuliko club, kwamba kila mtu yuko chini ya klabu, wengine ilibidi waruhusu waondoke wakasajiliwe sehemu nyingine. Nadhani Chadema ndio imefikia level hiyo, kwamba nobody should be bigger than Chadema. With me or without me, Chadema imekuwa ikiendelea. Bila mimi au bila mwingine yoyote, Chadema imekuwa ni imani, na nadhani hii ndio trend tunatakiwa twende, kwamba nobody should be bigger than the club.
Umeeleza ya kwamba kuna wakati ambapo ninyi mlikuwa mkikunja ngumi, mkiimba nyimbo za ushindi za kutafuta dola, lakini kuna wengine ambao walikuwa captured, walikuwa compromised. Unadhani wanasiasa wa aina hii ambapo wenzao wako kwenye mapambano ya kuhakikisha kwamba haki inatamalaki katika taifa, haki inatendeka katika taifa, lakini wao wanapitia mlango wa nyuma kufanya mazungumzo na watawala?
Swali lako ni nini sasa?
Nimeuliza ya kwamba viongozi wa aina hii unaamini ya kwamba ni chanzo cha Tanzania kutosonga mbele?
Kwenye siasa watu wanaingia kwa malengo tofauti tofauti. Kwenye
Tuongelee kiuhalisia, yani in general, not individual.
Yes, nasema in general. Of course watu wanaofanya hivyo wanarudisha nyuma ya mambo, lakini watu wanakuja kwa various reasons. Wengine wanakuwa labda wamepandikizwa, wengine wanakuwa labda wana tamaa zao. Lakini ile genuinity ya kutaka kuleta mabadiliko ya haki na usawa, kwenye mambo hayo utakuta. Nakumbuka hata wakati wa kupigania haki, kupinga ubaguzi wa rangi South Africa, kulikuwa kuna betrayers. Wengine walikuwa wanatumika na makaburu. The same applies. Yani serikali na yenyewe walioko madarakani hawataki kuondoka, kwa hiyo watatumia mbinu mbalimbali kutaka kubaki, na wengine wanataka kuwepo. Lakini ninachotaka kukisema, kwa mazingira tulionayo, kutaka Tanzania iende iwe na demokrasia, tusiuane, lazima tupate watu ambao ni genuine. Lakini haimaanishi kwamba wasaliti wataisha, ila watapungua, baadaye wale wanaotaka haki watakuwa wengi zaidi.
Unaamini ya kwamba ndani ya Chadema kuna watu pandikizi na wasaliti?
Sidhani niko mahali pa kujibia watu wengine. Labda niulize maswali yangu mimi. Kusema
Wewe kama mwanachama, kwa sababu umesema ya kwamba kuna watu ambao ni mapandikizi, wanapandikizwa na chama dola kwa kuwa wataki kutoka madarakani. Sasa wewe kama mwanachama very senior member of Chadema, unadhani kuna
Hawaonekani kwa rangi. Kwa hiyo huwezi kujua.
Lakini unahisi wapo?
Huwezi kujua. I don't know.
Nadhani itakuwa nzuri ukiniuliza maswali yanayonihusu mimi.
Wewe pia
Siwezi kuwajibia wengine, mimi maswali yanayonihusu mimi. Niko hapa kujibu maswali yangu mimi, kuhama kutoka Chadema kwenda CCM na kutoka CCM kwenda Chadema, I'll be more than happy kuliko kudiscuss watu wengine.
Wewe pia Wewe pia walikuhusisha kama moja kati ya wasaliti wakubwa, na tumeona hata uliporejea kuna baadhi ya watu kwenye mitandao waliendelea kuonyesha machukizo zao wakisema huyu alitusaliti na alichangia kwa kiwango kikubwa kuturudisha nyuma. Unasemaje?
Hilo swali nafurahi sana. Kabla hata sijarudi Chadema nitegemea makundi matatu. Waliofurahi kwangu mimi kurudi na wakuniunga mkono, wapo ambao wana mashaka, wapo ambao wananichukia. Lakini haya makundi yote haya mimi na embrace, wana haki. Kuna watu walinipenda sana. Wanasema mstari unaogawanya upendo na chuki ni mwembamba sana. Mtu anakupenda sana, mkichukizana atakuchukia kiwango kile kile alichokuwa anakupenda. Kwa hiyo katika haya na embrace, kwanza wanatakiwa wanichunguze, waniulize maswali, waulize maswali, ndio demokrasia yenyewe. Wakosoe, wawe na mashaka, wanipe muda ili nionyeshe kama kweli mimi ni pandikizi au sio pandikizi. Kwa hiyo wanayo haki. Kwa hiyo mimi magrupu yote nayakaribisha. Lakini umesema kwenye mitandao, lakini wako ambao wana mashaka wanasema ni pandikizi, na wapo wanaosema Msigwa ni mtu mwema. Kwa hiyo yapo makundi yote.
Wewe uko kwenye kundi gani?
Mimi niko kwenye kundi la genuine, ni kwamba nimerudi nyumbani, kwa sababu kama ningekuwa pandikizi, unaondoka CCM ambako CCM ndio chama kina hela, chama kina dola, vyeo vinapatikana CCM, unaacha hivi vitu vyote, unarudi kama Musa kwenye Biblia ulikuwa unatumia hapa, aliondoka nyumba ya Farao kwa mfalme, amelelewa kule, ameishi kule, akaamua kurudi kwenye wito wake wa kuwakomboa wana wa Israeli. Mimi huku nimekuja huku ni kwa kukomaa kamanda, hakuna vyeo. Ukikaa CCM hata kama huna cheo, ukijibembeleza bembeleza na kusifu, unaweza kukuta umeokota, na watu wengine wanaishi kwa matumaini ya kujibembeleza bembeleza. Mimi nimesema no, narudi nyumbani ambako kuna wito. Nimeamua kurudi ili nifanye kazi ya wananchi na kile ambacho dhamiri yangu inaniambia napaswa kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti, napaswa kuwa nguvu ya wasiokuwa na nguvu. Kwa hiyo nimerudi huko.
Na wewe wakati ukiwa huko ulikuwa unaokota okota?
Tofauti of course, ukilinganisha CCM na Chadema ni tofauti. CCM mkipewa mission mnaenda kazini, kuna per diem kwamba watu mtapata kaposho kidogo. Lakini huku Chadema hivyo vitu havipo. Hivyo bwana, posho tutatafuta mwenyewe, hakuna kulipana posho.
Na hivyo na wewe ulivipata ulipokuwa CCM?
Rules zilikuwa zile, ni kama ukienda kuchezea Manchester utafuata taratibu za Manchester wanapocheza. Au ukienda Manchester City na utaratibu wake. Nilienda kama kada, nilipata haki zangu za ukada ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Na posho ulichukua sana
kama wengine walivyokuwa wanafanya. Za posho za kujikimu ukiwa kazini zilikuwepo.
Na unafurahi kwamba ilikusaidia kwa namna fulani.
Sasa Hiyo kufurahi au kutokufurahi sasa hiyo ni kitu kingine. Sijasema hivyo, hiyo ni mawazo yako.
Ndio nakuuliza, na mimi nimeuliza
Ningekuwa nafurahi ningebaki. Ningekuwa nafurahi ningebaki.
Pengine walikata posho hizo.
Mtu anayefanya kazi ndani ya CCM anapata posho.
Lakini mara baada ya uchaguzi hatukuona tena ukipewa majukumu, ama jukumu lako ilikuwa tu, mission yako ilikuwa ni wakati ule wa uchaguzi pekee?
Bado swali unaniuliza is a wrong question. Ni swali zuri, lakini kwa mtu ambaye sasa hii tulimaliza uchaguzi, kulikuwa hakuna activities zingine zote. Lakini wale walionipa majukumu pengine waliona kazi waliotaka kunipa imeisha. Lakini mimi nilikuwa siendi kusema sasa naomba mnipe trip niwe na safiri. Wao ndio walikuwa wanapanga kwenye safu yao. Kwa hiyo kama sikupewa au sikupewa, ila baada kuanzia tarehe 29 nilijipa muda wa kutafakari. Sikuongea na vyombo vya habari, sikwenda mahali popote, kwa sababu ilinipa tafakari kubwa. Niliyoyaona kwenye vyumba vya kupigia kura na mauaji yale yalinitafakarisha zaidi kwamba is this the right way to go? Should I keep on going this way?
Na baada ya tarehe 29 ile, kwa sababu tukio hilo lilifanyika tarehe 29 na siku zingine za mbele, na ikakuchukua kama muda wa miezi 6 hivi.
na siku zingine za mbele kidogo.
Hapa katikati haukuwahi kupewa activity yoyote?
Hapana.
Na je, kama ungepewa ungekubali kufanya?
Sidhani kama ningefanya.
Wakati ule moyo wangu ulikuwa tayari umesha nini, nisingefanya activity yote. Ndio maana nilitulia nyumbani.
Tambua ya kwamba Lissu sio muhaini mara baada ya kutoka CCM, ama ulimtambua sio muhaini?
Nilisema Lissu sio muhaini toka niko CCM. Toka niko CCM niliyasema hayo maneno. Sio kwamba nimeyasema baada ya kutoka CCM. Nimeyasema hayo na nilisema hata wakati wa uchaguzi nikiwa CCM, nilisema mtu anayestahili kuongoza Chadema anatakiwa awe Lissu. Niliyasema nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Na kwa kuwa ulikuwa karibu na wenye mamlaka, ulijaribu kuwapenyezea jambo hilo?
Kuna baadhi niliwashawishi. Niliwaambia kwanza Lissu anaonewa, lakini kumweka ndani Lissu haisaidii CCM. Siwezi kusema mambo mengi niliyoshauri, lakini hayo ni moja ya mambo niliyoshauri. Kwamba kumweka ndani Lissu ni CCM haiwasaidii. Ni kumuonea, ni kudhulumu maisha yake. Siku zaidi ya 365 anakaa ndani, ni kudhulumu maisha ambayo hayawezi kurudi. Ninazungumza sana hayo. Na haijaisaidia CCM.
Walikujibu nini?
Sasa siwezi kuongea mambo mengi yote ambayo tuliongea.
Lakini hata kwa kidogo tafadhali.
Hapana, kuna mambo mengine ambayo ukiongea it's not for public consumption. Lakini mimi nilishauri. Yes.
Lakini uliona kama walichukulia positive ushauri wako?
Sasa mtu hawezi kuambia nimechukua ushauri wako au sijachukua, utauona katika utekelezaji.
Wakati umetoka Chadema, Lissu alikuwa ni miongoni mwa watu waliosema kwamba uamuzi wako wa kutoka Chadema ilimsikitisha sana, na alisikitika ya kwamba hata kumwaga au kumwaga ya kwamba unaenda Chadema. Je, Unaenda CCM.
Naenda CCM.
Je, wakati sasa unarudi huku ulipata nafasi ya kumtaarifu ujio wako?
Unamtaarifu vipi mtu jela? Odemba, inaonekana jela hujawahi kwenda wewe. Jela ina taratibu zake.
Manake kuna viongozi wa chama ambao wanaenda.
Niko jela, yuko jela. Jela sasa hivi kwa jinsi ambavyo wanamfanya Lissu, hakuna mtu ambaye anaenda kumuona except ndugu zake.
Na wewe utafanya jitihada za kwenda kumuona?
Of course nikipata nafasi ya kwenda kumuona nitaenda kumuona. Na hata kesi ikiwa mahakamani nitakuja kumuona. This is my friend. Na hatujakutana barabarani. He's a good friend of mine. Nitaenda kumuona. I feel bad kumuona ndugu yangu. Akili ile ya Lissu kwa nchi zenye busara haipaswi kukaa gerezani. Ile ni akili ambayo inatakiwa itumike. Tundu Lissu ni moja ya vichwa vyenye akili katika taifa letu. Ile akili sio ya kuifungia gerezani, ni akili ya kusaidia namna ya kuandika mikataba, namna ya kuandika utawala bora wa sheria uweje, wote tukae kwenye level moja. Huwezi kumfungia Lissu gerezani na akili ile. Haileti maana kabisa. Ndio maana Marekani watu wakitoka nchi za nje wakienda kusoma huwa wanawapa na uraia wakiona watu wenye akili. Hasa Lissu ni miongoni mwa watu wenye akili. Mtu tu anachuki na Lissu ataona kwamba Lissu hamuelewi, lakini akili ile haipaswi kukaa gerezani. Ile ni hazina, inatakiwa itumike kuiendeleza nchi hii, sio ikae gerezani. Umemuona jinsi anavyofanya argument zake mwenyewe. Anapokuwa mahakamani linageuza kuwa darasa, anawafundisha hata vijana wanasheria. Wanasheria wote wanamheshimu Lissu kwa jinsi alivyokuwa na weledi. Sasa akili kama ile inatakiwa ifanye kazi. Tunahitaji watu wenye akili. Nikupe mfano mmoja Bwana Odemba, najua una muda, lakini kiongozi anayekimbia kuzungukwa na watu wenye akili ni kiongozi ambaye hafai. Viongozi wenye akili wanapenda wenye busara wanapenda kuzungukwa na watu kwenye asili, kwenye akili. Ukienda kwenye Biblia, Farao alikuwa na platform, lakini nchi yake ikawa na njaa. Aliswalo kiburi chake aliposikia kuna mtu mmoja gerezani ana akili, akamleta, wakamvalisha, akamleta mbele. Yusufu akadisplay akili yake, akatoa solution kwa sababu he was brave, he was courageous. Akaeleza tatizo la Misri ambalo Farao na majeshi yake walikuwa hawawezi katika ulimwengu ule. Mpaka leo ile formula aliyoitumia Yusufu ndio inatumika kwenye mataifa kuhusu uchumi. Akamweka karibu na yeye, akampa solution. Farao alikuwa na platform, lakini Yusufu alikuwa na wisdom ambayo iliokoa Egypt. Kwa hiyo kiongozi mwenye busara anachukua watu wenye wisdom na wenye akili, anawapa platform kutatua matatizo ya nchi. You don't Kill intelligent people, smart people. You don't torture them, you bring them close to you ili wakusaidie. Kwa hiyo akili kama ya Lissu inatakiwa ikae mezani. Wenye platform watoe platform yao ili tusonge mbele. Huwezi kuifungia akili ya Lissu, na hata mawazo ya upinzani hayatakiwi yafungiwe, yakae mezani. You bring close. Kiongozi mahiri anazungukwa na watu wanaomchallenge, na watu wanaomwambia umekosea, na watu wanaomwelekeza njia, kama Yusufu alivyomwelekeza Farao. Na bahati nzuri Egypt prosper. Kwa hiyo mimi nina masikitiko makubwa kwamba akili kama ya Tundu Lissu inakaa gerezani.
Mpango wako ni upi sasa ndani ya Chadema?
Mpango wangu wa kwanza ni kuungana na wenzangu. Najua wenzangu wamepata tabu sana, chama kilifungiwa, lakini washukuru sana makamu mwenyekiti, katibu mkuu wa chama na viongozi wengine wote ndani ya chama, wajumbe wa kamati kuu kuanzia ngazi za chini za kata kule kwenye matawi, wamevumilia, wamepita katika kipindi kigumu. Mimi naenda kuungana nao, sio kama mimi nina akili kuliko wao. Nimekiri nimekosea, nimefanya makosa, na nakiri ndani ya moyo wangu kwamba nimefanya makosa. Kwa hiyo narudi kuungana na wenzangu tushirikiane. Sirudi Chadema kutafuta cheo, sirudi Chadema kutafuta madaraka. Nimerudi Chadema kurudi kwenye calling yangu ya kufanya kazi ya kudai haki, kudai demokrasia, kupinga ufisadi, kupinga mauaji katika nchi yetu. Hicho ndio kimenisukuma kurudi Chadema, na huu ndio wito ili tuwe na taifa ambalo lina prosper.
Na wamepanga mipango yoyote pengine ya kukupokea kitaifa?
Kwa mujibu wa chama chetu, mtu kama alihama au alifukuzwa chama, unaanza maombi yako kwenye tawi. Kwa hiyo mimi nimepokelewa. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni mwanachama halali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa kama yatatokea mambo mengine ya mikutano, kama mikutano itapangwa itakavyokuwa, hiyo ni it's not the main point katika kurudi kwangu Chadema.
Wakati unatoka haukuwa na mahusiano mazuri na your former boss, mwenyekiti wako wa zamani, Freeman Mbowe. Hali yenu kwa wakati huu ikoje?
Kwa kweli toka nimetoka Chadema sijawahi kuonana naye, si hatuonani. Kwa hiyo kila mtu anaendelea na maisha yake. Lakini ugomvi ule ulikuwa ni political. It's not personal. He's my brother. Tulipishana kwenye mtazamo wa kisiasa. That's how watu wanaishi hivyo, lakini nothing personal. It was politics. Kwenye politics tulishindana. Lakini bahati mbaya hatujaonana Muda wote karibu miaka miwili hatujawahi kuonana.
kwa muda wote huo. Wala kuwasiliana.
Hapana.
Na pengine unafikiria kuanzisha mahusiano yenu yale mazuri na
Sasa bado itakuwa ni private thing, itakuwa sio, hata kama tukianzisha mahusiano au tusipoanzisha, it's not for public consumption. Hiyo sio lazima nipige kengele kwamba leo nimekutana fulani au sijakutana naye. Sio ni kama mantiki.
vile vile Uliingia kwenye ushindani wa kisiasa wa kutaka kuongoza kanda yako ya Nyanza.
Yes.
Na mshindani wako Sugu alishinda kinyang'anyiro hicho. Vipi mahusiano yenu ya kikazi sasa ukiwa umerejea tena kwenye chama?
Mimi nimeomba radhi, nimerudi. Sijarudi Chadema kutaka kuendeleza migogoro au ugomvi ambao una sababu. Sugu ni mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, ambao Ni mwenyekiti wa kanda, ndio nimesema ni mwenyekiti wa kanda ya Nyasa.
ambao wewe ni mwenyekiti wako.
Mimi ni mwanachama. Kama nitaishi Nyasa, maana yake yeye atakuwa mwenyekiti wangu mpaka uchaguzi utakapofanyika. Kama nitahama Nyasa nije labda nije Pwani, Boni, yeye atakuwa mwenyekiti wangu.
Victoria,
Kama nikienda Magharibi nikiishi huko, Bwana Matata wakili msomi atakuwa ndo mwenyekiti wangu. Kwa hiyo mambo ya uchaguzi yalishaisha, hatuko hapa kugombana na mtu. Tumeanza ukurasa mpya ili tujenge chama chetu. Yeah.
Hii pia sasa tunaweza tukasema sasa ulikuwa kipofu, sasa hivi unaona namna jenga.
Yani vyovyote mtu ataweza kutafsiri, lakini cha msingi ni kwamba mimi nimeomba radhi. Nilikosea kuhamia CCM. Sasa mtu akitaka kunisamehe ruksa, asipotaka kunisamehe yeye. Ila kimsingi ninavyoomba msamaha, it's not about you. It's not about them. It's about me. Mungu anapotusamehe ni kwa ajili Ni kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo mimi nimeondoa shida. Sina shida na wewe unayenitukana, unayenikataa, mimi nimekuomba radhi. Sasa ukinipokea wewe, ukinikataa wewe, lakini mimi nakuwa nimetoa nini? Nimetoa mzigo. Kwa hiyo narudia tena Watanzania, I feel bad. I wish nisingefanya maamuzi hayo. Na sioni aibu kusema hivyo.
Hayo yaliyotokea yamekwisha tokea na taifa lazima lisonge mbele. Unadhani ni kitu gani hasa ambacho kinapaswa kufanyika ili Tanzania ile ambayo tulizoea, Tanzania nchi ya amani, iweze kurejea kwenye hali yake?
Nadhani nimezungumza sana hili swali, ni kama linajirudia. Nimesema tutenganishe taasisi za umma kama mahakama, bunge, vyombo vya ulinzi, jeshi, polisi na usalama wa taifa vifanye kazi zake na visiingiliwe na siasa, na mambo ya kisiasa. Mahakama isitumike kama chombo cha kukandamiza wa baadhi ya wanasiasa, wala mahakama isitumike kama chombo cha kuumiza baadhi ya watu kiasi kwamba ikawa inatoa upendeleo katika hukumu zake. Jeshi la polisi lishughulike na masuala ya ulinzi. Akikosea mtu wa upinzani, akikosea mtu wa CCM, sheria inyoshe mkondo wake. Jeshi lifanye kazi ya jeshi, usalama wa taifa uwe unafanya kazi ya usalama wa taifa. Kwa maana ya kwamba moja ya shughuli za usalama wa taifa ni kuhakikisha taasisi kama mahakama inakuwa independent, ni kuhakikisha kama vyombo vya habari vinakuwa independent, ni kuhakikisha kwamba tume huru ya uchaguzi inakuwa independent, hazipewi maagizo, vyenyewe vijue kwamba mtu anayefanya mahakama haiwi independent anahatarisha usalama wa taifa. Anayefanya kwamba jeshi la polisi lisiwe independent anahatarisha usalama wa taifa. Anayefanya kwamba bunge lisiwe linaisimamia serikali, bunge halipaswi kuwa rubber stamp. Bunge likiwa butu halina meno ni kuhatarisha usalama wa taifa, kwa sababu watu wataiba mali za umma, maendeleo hayatakuwepo, baadaye pressure itapanda, watu watariot. Kwa hivyo hivi ni vitu vya msingi sana kwamba vyombo vitenganishwe. Wanasiasa tubaki kuwa wanasiasa. Mwanasiasa akiwa wa CCM akivunja sheria, sheria imkamate. Mwanasiasa wa Chadema akivunja sheria, sheria imkamate. Lakini tunavyozungumza sasa, hivi vyombo vimeegamia upande wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wananchi hawatavumilia maisha yao miaka yote, lazima wataleta tabu, kama sio leo ni kesho au kesho kutwa. Hivi vyombo vijitenge kabisa na masuala ya siasa.
Kuna mchakato wa maridhiano ambayo yalianza kusemwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Hupi msimamo wako kuhusu mchakato wa maridhiano hayo?
Kukiwa na uwazi na ukweli, swala la maridhiano ni jambo jema, lakini maridhiano sio yale ya kubumbabumba, sio maridhiano ya ujanja ujanja kama yaliokuwa yanafanyika yale ya propaganda. Nchi haiwezi kuendeshwa kwa propaganda. Mimi ni muumini wa kwamba unajua kuna watu wako upinzani wanaamini ni kupinga kila kitu, na kuna watu wako serikalini wanaamini ni kutetea kila kitu. Mimi siko hivyo. Vyama vya siasa vina nchi, taifa inatakiwa iwe juu ya vyama vya siasa. Sasa vyama vya siasa lazima viwe na uwezo. Kama mwanasiasa lazima uwe na uwezo kwamba hili ni kwa national interest nakubaliana nalo, na hili sikubaliani nalo kwa sababu halina maslahi kwa taifa, na hili silitetei kwa sababu halina maslahi kwa taifa. Lakini kwa bahati mbaya tuna wanasiasa ambaye anaamini kwamba akiwa serikalini au upande wa chama tawala ni kuteteaga kila kitu. Yaani kwa mfano kuna watu wanatetea hata mauaji haya ya Oktoba 29 tu kwa sababu ni chama chake. Na kuna watu hawawezi kukubali hata ukweli ambao kwamba kweli kuna madarasa yamejengwa na zahanati zimejengwa, idadi hiyo imeongezeka. Tutakuwa tunafanya makosa. Hivyo vimeongezeka, lakini hoja ni kwamba je, zahanati na madarasa yajengwe kwa gharama za kuua watu? Ndio, wengine wanasema tuanze kwanza na haki, tuje na demokrasi, hivi vitu ndio vifuate. Kwa hiyo nachokisema, tuwe na wanasiasa ambao tuna balance na kuliona taifa letu linakuwa juu zaidi kuliko vyama vya kisiasa.
Kulikuwa na hoja ya kwamba ambayo ilisemwa na baadhi ya viongozi wa chama chako ya kwamba hapawezi kuwa na maridhiano mpaka Lissu, mwenyekiti wenu wa chama, aachiliwe. Wewe unaonaje?
Kwanza ukiitoa Chadema kwenye equation ya maliziano, hakuna maliziano Tanzania. Chadema lazima iwe kwenye equation. Walioumizwa katika mfumo uliopo sio CCM. CCM hawana maumivu yoyote, japokuwa ndani yanaweza yakawemo, kama zile procedure za kuchaguana zinakiukwa, yanaweza yakawemo, lakini maumivu physically Chadema ndio walioumia. Kwa hiyo unaposema tuliziane wakati una kisu bado mfukoni, lazima watu watalalamika.
Na unadhani maridhiano yawe baina ya nani na nani?
Waliokufa inategemea tunafanya maliziano ya nini.
Wewe unahisi maridhiano gani yawe bora yafanywe?
Yafanywe maliziano kama tunafanya maliziano ya kisiasa. Political problem, it needs political solution. Economical problem, it needs economical solution. Sasa kuna watu wanasema tunataka tuliziane na wavuvi, sijui na wakulima. This is very wrong. Tuko kwenye mkwamo wa kisiasa. Kwa hiyo tunaposhughulika na masuala ya kisiasa lazima tutafute solution.
Kwa hiyo maridhiano yawe baina ya wanasiasa.
La kwanza Yanayohusiana na siasa, kuhusiana na siasa. Kwa hiyo cha kwanza tutakaa kwenye meza. Lakini ili tupate maliziano ya kweli tutakuwa na mazungumzo, lakini tutakuwa na tunataka ili tuliziane lazima tuwe na katiba bora. Ili tuliziane tutataka tuwe na uhuru wa vyombo vya habari. Ili tuliziane tunataka wakosoaji, critics wasiumizwe katika nchi. Maana hii ndio mkwamo wa kisiasa. Kuna watu wengine wanataka wafunge mdomo watu wengine, wengine wazungumze. Sasa ili kuweka meza sawa, haya maliziano yatakwenda sawa, lakini huwezi kusema muwe na maliziano mna katiba ya ovyo, hamtaki kutengeneza katiba nzuri, hamtaki kuwa na tume huru ya uchaguzi. Hayo hayawezi kuwa maliziano. Kwa hiyo haya masuala ya katiba, masuala ya tume huru, masuala ya criticism, ukosoaji uruhusiwe, vyombo vya habari visibanwe, haya ni mambo ya kisiasa, sio masuala ya kulima haya.
Na maridhiano hayo ni lazima Chadema wahusishwe.
Wasipokuwepo Chadema kwa mazingira yaliyopo sasa hakuna maliziano. Yeah.
Baadhi ya viongozi wako ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameeleza mara kadhaa kutotambua uchaguzi uliofanyika Oktoba 29, 2025. Vipi wewe msimamo wako, unatambua uchaguzi huo?
Mimi siwezi kwenda kinyume na chama changu. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia.
Kwamba
Umeuliza nini?
Kwamba na wewe unaungana ya kwamba uchaguzi wa 2025 hautambui?
Siutambui. Ndio maana nilisema nilitafakari kuanzia tarehe 29 Oktoba. Sitambui kama msimamo wa chama changu. Yeah.
Na utambui kama kulikuwa na uchaguzi?
Sitambui hilo.
Wala huna kumbukumbu kama kulikuwa na uchaguzi?
Haukufanyika uchaguzi kwa kweli. Yeah. Kwa sababu kwanza watu hawakutoka kwenye kupiga kura. Yani haya mambo tusifumbiane macho. Hata ninavyozungumza hivi wanaosikia dhamira zao zinawasuta. Watu hawakutoka kupiga kura. Vituo vingi vilikuwa wanatoka watu 15, 10. Sehemu zingine watu walikuwa wanatiki tu, watu wanatiki, wanapewa kalamu, wanatiki.
Na wewe ulishiriki kwenye kutiki?
Mimi sikushiriki.
Lakini tume ilitoa matokeo.
Sawa.
Na mgombea wa chama chako kwa wakati huo uliyemnadi mara nyingi akaibuka kidedea.
Ndio ninasema sawa, lakini mimi si msimamo wa chama changu ndio msimamo wangu.
Lakini wakati ule ulifurahia ushindi wake.
Odemba, labda una kumbukumbu nzuri. Nimesema kuanzia Oktoba 29 ilinitafakarisha. Nilikaa kimya nikipata tafakuri. Niliyoyaona Oktoba 29 yalinishangaza. Sikuwahi kujua kwamba watu wako hivyo kiasi hicho kwa ajili ya power. People are power hungry. Sikuwahi kujua kama watu wana njaa ya madaraka kiasi hicho.
Ulikuwa unasikilizia tu kwa mbali.
Ni binadamu na nina familia, nina mambo mengi, nihitaji tafakuri ya kina.
Mchungaji.
Maamuzi ninayoyafanya haya usizani ni mepesi. Wewe mwenyewe umesema nilipokelewa Ikulu pale, nikaimbiwa na wimbo. Mara ghafla leo unaenda upande mwingine. Usizani ilikuwa ni maamuzi marahisi. Hayakuwa maamuzi marahisi. Nilihitaji nikae tafakuri na familia yangu. Lakini kikubwa, siku moja nimekaa na mtoto wangu wa miaka 18. Anasema baba, anaitwa Simeon mtoto wangu. Akasema baba, hivi Peter na Jimmy na watoto wa kiume wengine wawili, Peter na Jimmy, kama nao sisi tungekuwa miongoni mwa zile maiti zinazoonekana Mwananyamala na kwingine kote, tungekuwa miongoni, ungeendelea kusema kidumu Chama cha Mapinduzi? Kwangu hilo nalo lilikuwa ni swali gumu sana. Maana ukiziona zile maiti kwenye vyombo vya kwenye mitandao ilikuwa inatisha. Kwamba unaenda mitaani unaanza kusema kidumu Chama cha Mapinduzi na maiti zile, ilinitafakarisha. Kwa hiyo kufanya maamuzi, I'm human. Sio kwamba mimi sina uoga.
Sio kwamba mimi siogopi, lakini unaushinda uoga. Kwa hiyo ilibidi ni dhamira, niongozwe na dhamira. Unapoona maiti zingine hazijazikwa kwa heshima, walau kwa heshima tu, maiti zingine zimepotea, watu wengine walikuwa na hai wamepelekwa mochwari. Hiki sio kitu kidogo. Kwa hiyo ilibidi nikae nijadiliane na family. Wengine wanasema baba, mazingira yaliyopo watakuua, kwa nini unafanya hivyo? Acha. Dhamira yangu inasema hapana, usiposema wewe nani atasema? Bora nipate aibu, watu wanione mimi dhaifu, lakini nimeomba msamaha kwamba nilikosea na yale yaliyofanyika tarehe 29 Oktoba hayakubaliki na hatupaswi kuyafumbia macho. Tunapaswa Watanzania wote tuyakemee. Na wengine katika uongozi wanaona ni jambo la kawaida, kama zilikufa mbuzi, kama walikufa digidigi, wale ni watu. Tusiposimama kupigia kelele mauaji, tutasimama na lipi?
Kwa kuwa ulipokelewa Ikulu siku unaingia, je, siku unatoka uliaga au waliokupokea Ikulu?
Kama ambavyo sikuaga nilivyotoka Chadema, vivyo hivyo sikuaga nilivyotoka CCM.
Kwa hiyo licha ya kupokelewa Ikulu, mchungaji, na ukaimbiwa na wimbo,
Hiyo dhamiri yangu ilikuwa na nguvu kuliko kitu chochote. Sikutaka niishi kwa kuwafurahisha watu.
au kukumbuka tisheti na kofia uliovalishwa Ikulu, mchungaji?
Hapana, sikukumbuka.
Nakumbuka ulipewa kofia SSH.
Nimekumbuka sikukumbuka ile kitu. Nimekumbuka huko wanasema twasindilige wewe, twasindilige wewe. Watu ndugu zangu na rafiki zangu kwamba nimerudi kwenye line.
Mchungaji Peter Msigwa, nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana bwana Odemba.
Nakushukuru sana. Kila la heri, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aendelee kukuongoza.
Anytime, karibu sana. Asante sana. Asante sana. Tujenge taifa letu. Amina.
Nashukuru sana.
Amina.